Bwana Yesu, tunakukaribisha tunapoanza semina yetu ya leo juu ya uamsho na kukua kwa kanisa. Tunaomba baraka ya uweza wako ikawe pamoja nasi, neema yako ya pekee ikapate kutamalaki, na Roho wako Mtakatifu akapate kukamilisha yale yote aliyoyakusudia. Asante kwa watoto wako ambao wamefika, na asante kwa wale ambao watatufuatilia katika mtandao. Naomba baraka ya uweza wako ikapate kupenya katika mioyo ya watu wako na kuleta mabadiliko na kutupeleka hatua nyingine uliyoikusudia kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya mabadiliko makubwa, kwa ajili ya kutenda makuu kwa ajili yako. Ni katika jina lako Bwana Yesu naomba tukiamini, amen. Haleluya. Naamini unalo daftari, unayo Biblia yako. Watu wa projector mkikaa sawa pia itakuwa vizuri, kwa sababu tutaenda pamoja vizuri zaidi. Kwa sababu tunayo mambo muhimu ambayo tunahitaji kuyapitia. Hasa siku ya kwanza huwa ni ya kufyeka au kufanya kufyeka msitu au kusafisha njia, Kuondoa yale yote ambayo inaweza kaleta kikwazo katika safari. Na wakati wote mwanzo wa safari huwa kunahitajika nguvu zaidi, ni sehemu ya muhimu sana. Take off ikianza vizuri ni kwamba unakwenda kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo siku ya leo tunayo mambo muhimu ya msingi. Somo letu linasema uamsho na kukua kwa kanisa. Mungu amekuwa tayari kwa ajili ya uamsho wakati wote, na lakini wakati wote inahitaji watu wa Mungu waushushe huo uamsho kutoka kwenye kiti cha enzi, kutoka kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana asifiwe sana. Uamsho uko tayari mbele za Bwana, unasubiri nani ataushusha? Baraka yako iko tayari mbele za Bwana, inasubiri ni lini utaishusha. Mabadiliko ya kusonga mbele kwa utukufu yako mbele za Bwana yanasubiri wanaohitaji washushe, ili uonekane, ili udhihirike katika maisha yao. Kwa hiyo Mungu ameachilia baraka yake, lakini anaangalia huku chini, nani anaihitaji? Wako wapi wanaohitaji baraka ile? Wako wapi wanaohitaji ule uamsho? Wako wapi wanaohitaji kukua kwa kanisa? Kwa hiyo si kwamba Mungu hataki kuleta uamsho, Mungu yuko tayari. Lakini wako wapi walio tayari kuleta? Wako wapi ambao wanapiga kelele tunahitaji uamsho? Anawatafuta. Habari njema ni kwamba wamepatikana BCC wanaohitaji uamsho. Haleluya! Wamepatikana wanaohitaji uamsho na waliojipanga kwa Bwana wakimwambia Bwana, hapa BCC tunahitaji uamsho na tunasimama mbele yako, tunahitaji kuushusha kutoka kwenye kiti chako cha enzi, uje katika maisha yetu, uje katika kazi yako, udhihirike kwetu tukauone kama ulivyokusudia. Haleluya. Bwana amekusudia na sisi tuko tayari. Haleluya. Bwana ameweka tayari na sisi tuko tayari kuushusha kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuende katika Mambo ya Nyakati Mambo ya Nyakati wa Pili 16. Haya, mwenye microphone atusomee Mambo ya Nyakati wa Pili 16 mstari wa 9.
Yes.
Tusomee, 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 tusomee. Mstari wa 9.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa hao umetenda upumbavu, kwani tangu sasa utakuwa na vita.
Hebu rudia tena sentensi ya kwanza na ya pili. Kwa maana
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote,
hukimbia kimbia wapi?
duniani mote,
Alafu inayofuata,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao.
ili ajionyeshe kwa mwenye nguvu. For the eye of the Lord ran to and fro throughout the whole earth to give strong support to those whose heart are blameless. Yani wale ambao wako tayari anawatafuta, akizunguka zunguka huko duniani anatafuta yuko wapi aliye na nguvu, yuko wapi aliye tayari, yuko wapi anayenitafuta, yuko wapi yule anayenihitaji. Bwana asifiwe sana. Bwana anazunguka zunguka huko duniani akiangalia yuko wapi, yuko wapi, anatafuta mahali kwa nani akajionyeshe jinsi yeye alivyo na nguvu. Bwana akajionyeshe kwetu kwamba yeye ni mwenye nguvu, kwa sababu tumepatikana katika kuzunguka kwake, ametuona. Bwana asifiwe sana. Bwana amekuona katika kuzunguka kwake, amekuona kwamba wewe upo kati ya wale ambao wana njaa, kati ya wale ambao wana nguvu. Upo. Kwa hiyo ni kazi yetu ni kumwambia Bwana, niko hapa. Bwana, tuko hapa. Achilia baraka yako, achilia uweza wako, achilia uamsho wako. Macho yako yanione, macho yako yatuone. Iko madhabahu hapa BCC, yako watu hapa BCC ambao wako tayari, wanataka kwenda viwango vingine katika jina la Yesu. Wanataka kuona mambo mengine katika jina la Yesu. Wanataka kuona vijana wanajaa nguvu za Mungu katika jina la Yesu. Wanataka kuona utukufu wa Bwana unajaa nyumbani mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wanataka kuona moto wa uamsho unajaa katika nyumba ya Bwana. Wanataka kuona nguvu za Mungu zinawatembelea na kuwaweka huru waliofungwa katika jina la Yesu. Wanataka kuona watu wanavutwa na sumaku ya Roho Mtakatifu kwenda gorofani kwa ajili ya kukutana na Bwana akapate kuwatengeneza na kuwabadilisha mioyo yao na kuwatengeneza ili wawe vile alivyokusudia. Haleluya. Bwana yuko tayari na sisi tuko tayari. Tunahitaji sio ubaridi wa uamsho, tunataka moto wa uamsho. Moto wa uamsho ndio tunaohitaji. Bwana akaachilie moto wa uamsho katika jina la Yesu. Moto huo ndio tunaohitaji. Mungu anatafuta katika kizazi chetu wale watu ambao wako tayari kumwambia Bwana, tuko hapa, niko hapa, achilia neema yako. Haleluya. Kanisa ni kiumbe kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni kiumbe kilicho hai. Mtoto anapokuwa, anaponyonya, anapopewa chakula, matokeo yake ni nini? Haleluya. Haleluya. Mtoto mwenye afya lazima akue. Akinyonya maziwa, akinywa uji wenye lishe, lazima akue, awe na afya. Kanisa ni kiumbe hai.
Na BCC tumekusudia, tumedhamiria kwamba kwa sababu kanisa ni kiumbe hai, lazima tuhakikishe hiki kiumbe hai kina afya. Na alama ya afya ni kukua. Mtoto kama amedumaa mwezi wa 5 kako vile vile kama kalivyozaliwa. Mzazi unaanza kuchanganyikiwa. Kulikoni hapa, nini kinachoendelea hapa? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima afya ije juu ya kanisa ambalo ni kiumbe cha Mungu, na anayeleta afya kwenye kanisa ni Roho Mtakatifu. Anayeleta uzima kwenye kanisa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo lazima tutengeneze mazingira ya afya ya kanisa ili liwe na afya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo gani yanayoleta afya kwenye kanisa? Mambo gani yanayoleta afya kwenye kanisa? Cha kwanza ni kuhakikisha iko njaa ya Mungu. Njaa ya Mungu ndani ya mioyo ya washirika. Wakikosa kuwa na njaa, watakuwa na maneno, watakuwa na masengenyo. Na masengenyo na maneno yakiingia kwenye kanisa, kinachotokea ni nini? Mgawanyiko na kudumaa na kukosa afya. Kwa hiyo mambo yote yale ambayo yanazuia afya ya kanisa lazima tuyashughulikie. Ukikaa na mtu anaongea maneno ya kuvunja vunja moyo, ujue huyu anaharibu afya ya kanisa. Ukikaa na mtu anaongea bila kujisikia vibaya, jinsi ambavyo ni kwa mwezi mzima amekuja mara moja tu kanisani. Mwezi mzima yeye amekuja mara moja tu. And he's okay. Hajisikii vibaya. Huyu anaharibu afya ya nini? Ya kanisa. Kukosekana kwa njaa ya utakatifu ni alama ya kuharibika kwa afya ya kanisa. Njaa ya utakatifu haipo. Afya ya kanisa ni afya ya kila mshirika. Afya ya kanisa ikiwepo, kanisa litakuwa. Mtoto akilishwa chakula, akinywa maji, akila matunda, akishughulikiwa, lazima atakuwa. Haleluya. Lazima atakuwa. Kwa sababu hiyo, yako mambo ambayo tutayawekea umuhimu sana, kwa sababu tuna njaa ya afya ya kanisa. Nini kinaleta utakatifu kwenye kanisa? Tunaona kwenye Matendo sura ya 5. Roho Mtakatifu alifanya nini pale? Alitakasa kanisa. Roho Mtakatifu alitakasa kanisa. Roho Mtakatifu alitawala kanisa. Kwa hiyo tutamhitaji sana Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ni roho wa maombi. Lazima tuhakikishe kwamba maombi kila mtu anayapenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani iwe ni mwimbaji apende maombi, iwe ni musician apende maombi, iwe ni mfagi, yaani katika kila eneo kila mtu apende maombi. Yaani mwingine ukimwambia kwamba kuombea chakula au atumie dakika 15 20 anaombea chakula tu. Ujue hapo moto unawaka. Maana anatafuta pa kuishia haoni. Anaendelea tu, anaendelea tu. Kwa sababu yani ana raha anapoomba ana raha.
Tukisema tuna wiki la maombi, yani wanakimbia kama wanaenda kwenye sherehe ya concert. Sasa hizo ni alama za uamsho. Hizo ni alama. Bwana amewasha moto. Watu wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia kwenye maombi, wanafurahia maombi. Kwa sababu maombi yanaleta utakatifu. Maombi yanabadilisha, kwa sababu ya injili ya maombi, champion ya maombi ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo naomba ujiambie mwenyewe, nisaidie nipende maombi. Roho Mtakatifu nisaidie nipende maombi. Yaani katika kila movement yako, katika kila hatua yako, jiboreshe. Ukiamka piga prayer ya kueleweka mpaka ufike level ambayo yani unafurahia maombi. Ha? Maombi isiwe kazi. Asema hii, akimwona tu hii Evody amepanda pale. Dada wewe amepanda pale, na hiyo shakalanda la bakaraba yake. Tunahitaji kupandisha viwango kwa sababu maombi ndio maombi huwezi kutenganisha uamsho na maombi. Kama tuna njaa ya uamsho, maombi ni lazima, ni nguzo ya katikati ya uamsho. Kwako binafsi, kwa kanisa, kwa familia, ni nguzo. Maombi ni lazima. Lazima tukue katika maombi. Lazima tukue, tufike kiwango ambacho tunafurahia maombi, unaenjoy maombi. Maombi isiwe mzigo. Hiyo itakapochanganya, hatutakuwa na shida. Jamani, tutakuwa na wiki la maombi, kufunga na kuomba. Utashangaa tu jamaa yule yuko kwenye mbili kavu, yule yuko kwenye mfungo wa wiki nzima. Ameambiwa na nani? Roho anatembea. Roho anatembea, anasimamia kazi. Tufike kiwango ambacho Roho Mtakatifu anatudrive. Hapo ndipo tunatafuta Roho Mtakatifu ndio atuendeshe huku ndani, atusubiri matangazo. Tunapelekwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipeleke kanisa. Kwa hiyo uamsho ukipata nafasi, lazima kanisa litakuwa. Uamsho ukipata nafasi, lazima kanisa litakuwa. Na uamsho ni nini? Uamsho ni utawala wa Roho Mtakatifu katika afya ya kanisa. Ni Roho Mtakatifu kutembea katika kanisa. Ni Roho Mtakatifu nguzo yake kuwa katika kusanyiko. Bwana Yesu asifiwe. Nguzo ya Roho Mtakatifu, uwepo wa Roho Mtakatifu unatamalaki. Praise and worship ukitriga tu kale kawimbo ka kwanza tayari watu wameondoka. Habakuki 3 mstari wa 2. Habakuki 3 mstari wa 2.
E Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Haleluya. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. E Bwana, fufua kazi yako ndani ya mioyo yetu, katika maisha yetu. E Bwana, fufua kazi yako katika kanisa lako. E Bwana, fufua kazi yako katika maisha ya watu wako. E Bwana, fufua kazi yako katika familia yangu. E Bwana, fufua kazi yako katika maisha yangu. Haleluya.
Tumwambie Bwana, fufua kazi yako. Kazi yake inafufuliwaje? Revive us again. Fufua. Fufua wivu wa Bwana ndani mwangu. Fufua wivu wa Bwana ndani ya watu wako, ndani ya kanisa lako. Fufua, washa moto wa Roho Mtakatifu. Revival fires, moto wa uamsho. Tufanye tena tuwe na njaa ya Roho Mtakatifu. Tufanye tena tuwe na njaa ya kuwa karibu na wewe. Tuwe na njaa ya kukuona ukitenda juu ya mahitaji ya watu wako. Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Haleluya. Kelele ya mioyo yetu iwe, Bwana, fufua kazi yako. Bwana akifufua kazi yake ndio uamsho unakuja. Haleluya. Tunakuwa hatuambiwi tena hebu karibisha watu waje kanisani. Ni kwamba nitakuwa na wivu wa Bwana kwa ajili ya wale wote ambao hawamjui Bwana. Ni automatically nitakuja na rafiki zangu kanisani. Automatically nitaambia watu wanaonizunguka habari nzuri za kanisani kwetu, ibada nzuri tulizonazo. Rafiki, Jumapili unaendaga wapi? Hebu karibu kwetu tafadhali. Njoo, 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 kuna mambo yanatendeka kule. Haleluya. Watu hawatasubiri kupewa flyers za kukaribisha watu. Automatically watakaribisha rafiki zao, kwa sababu wivu wa Bwana umewakamata. Kazi ya Bwana imefufuliwa ndani mwao. Bwana amefufua mioyo yao. Bwana amerejesha moto wa Bwana. Wivu wa Bwana umewaka ndani ya mioyo yao. Na wivu wa Bwana ukiwaka, tunaenda kwa nguvu na moto wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akawashe wivu wa Bwana ndani ya mioyo yetu, ndani ya kanisa, awashe ndani ya mioyo ya kila mshirika. Tuwake, tuwe na wivu wa Bwana, tuwe na njaa ya Bwana kwa ajili ya kuinua bendera ya Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo wivu wa Bwana ukiongezeka, automatically afya ya kanisa inaongezeka. Afya ya kanisa inaenda na uamsho. Afya ya kanisa inaenda na jinsi ambavyo tunampa nafasi Roho Mtakatifu. Jinsi ambavyo unampa nafasi Roho Mtakatifu, jinsi ambavyo tunatambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu, katika maisha yako ya kila siku, ndivyo ambavyo uamsho unaanza kuchukua nafasi. Haleluya. Uamsho ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ndani yako, ndani ya yule na yule yule. Roho Mtakatifu anapochukua nafasi, pamoja tunauona uamsho katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Tukienenda kwa akili, hatutatimiza malengo makubwa kwa ajili ya Bwana. Akili ya mwanadamu ina mavurugu mengi, lakini Roho Mtakatifu ana uwezo mkubwa wa kutenda makubwa pamoja na walio wake. Haleluya. Sasa uamsho kukua kwa kanisa na uamsho vinatoka wapi? Ni kazi ya Mungu, ni nguvu ya Mungu ambayo inaachiliwa kupitia maombi yanayofanywa na watu walio na njaa ya uamsho. Uamsho hauletwi na wanadamu, lakini unaachiliwa na Mungu akiitikia, akijibu maombi ya watu wa Mungu walio na wivu wa Bwana, wanaoomba kushusha baraka ya nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo we are partner with God. Tunashirikiana na Mungu. Mungu anao uamsho kwa ajili ya kutupa, lakini haachilii mpaka awepo yule mwenye njaa, yule aliye tayari kuchukua. Haleluya. Na ni kwa maombi ya kung'ang'ania tunaushusha uamsho. Haleluya. Ni kwa maombi ya kung'ang'ania, ni kwa maombi ya mfululizo.
Tutaomba leo, tutaomba kesho, tutaendelea kuomba. Ndio maana juzi niliwaambia kwamba tutapiga panda, utakuwa wimbo. Tutafanya wimbo wa kila kona mpaka kieleweke. Haleluya. Watoto wataimba, Bethel Choir wataimba, Praise and Worship wataimba. Kwenye maombi tutapiga maombi ya uamsho. Haleluya. Tutapiga kelele kila kona mpaka kieleweke, mpaka Bwana ajue ya kwamba jamani, pale kuna kelele, watu wanataka uamsho, kuna kelele. Roho Mtakatifu shuka, Roho Mtakatifu shuka pale BCC. Pako tayari, wako tayari, wazee wako tayari, mashemasi wako tayari, vijana wako tayari, wamama wako tayari, watoto wako tayari, watu wachungaji wako tayari, wamekinga mikono yao. Bwana, shusha uamsho wako, shusha uweza wako, ukaonekane uweza wako ukitenda makuu kwa ajili ya watu wako. Haleluya. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu inayoshushwa na watu wa Mungu. Mungu hafanyi kitu bila mtu wa Mungu hapa duniani kumwambia Mungu tunahitaji uamsho. Hagawi kama karanga, anapita mtaani. Ni nani anahitaji hizo karanga? Ni nani anahitaji hizo zawadi? Wako wapi wanaohitaji? Jicho lake linazunguka huko na huko kuangalia nani yuko tayari. Kwa hiyo sisi tunamwambia Bwana, tuko tayari. Tumeshaanza wimbo, tunapiga kelele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria 4 mstari wa 6.
Hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Si kwa uweza wala si kwa nguvu. Si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa mikakati yetu, sio kwa programu nzuri. Makanisa yanakuwa na maprogramu mbalimbali. Nguvu za Mungu, mambo ya Mungu, uamsho hauji kwa sababu kuna programu nzuri. Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana. Haleluya. Ni kwa roho wa Bwana. Kwa hiyo roho wa Bwana ndiyo champion wa uamsho, ndiyo champion wa kukua kwa kanisa. Roho wa Bwana lazima akae katikati ya maisha yetu, katikati ya kanisa. Roho Mtakatifu lazima awe katika center ya movement ya kanisa. Kama tuna njaa ya kwenda mbali, lazima Roho Mtakatifu akae katikati. Akae kila mahali tunapokwenda, tuende na Roho Mtakatifu. Nenda na Roho Mtakatifu, utaenda mbali. Kama unataka kufanya vitu vya kawaida, nenda bila Roho Mtakatifu. Kama unataka kufika mbali, nenda na Roho Mtakatifu. Utayaona makubwa yasiyo ya kawaida yanatendeka, kwa sababu ndiyo mambo yake. Anatenda yasiyo ya kawaida. Yeye hayupo. Yesu, usifikiri Bwana Yesu alikuwa anaongea tu kuwapoza wanafunzi wake. Anawaambia kwamba msiondoke Yerusalemu, msiondoke Yerusalemu. Alikuwa amekaa nao miaka 3.5, Bible school, miaka 3.5. Lakini alipokuwa anaondoka akamwambia msiondoke Yerusalemu. Mmegraduate, yes, mmeniona naondoka, mmeniona sawa, lakini msiondoke. Kaeni Yerusalemu mpaka mpokee uweza kutoka juu, zawadi, ahadi ya Baba. Niliwaambia, nilishawaambia, akarudia, nilishawaambia, kaeni msubiri. Wakakaa, wakawa katika maombi, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Walikuwa na njaa, walikuwa na upweke. Bwana wao ameondoka. Neno linatuambia ilipofika siku ya 10 wakiwa pamoja pale gorofani. Haleluya. Ibada za gorofani. Itabidi kokote tukienda tukajenge gorofa. Haleluya. Walipokuwa pale gorofani, neno linasema kwamba Uvumi kama upepo ukaja. Ikaja tufani. Tufani ni hatari, inavunja vunja vijumba. Wakati walikuwa wanajenga, sio teknolojia wakati huo haikuwa kubwa sana. Lakini tufani ilishuka, lakini hiyo tufani ilitoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukaja uvumi kama upepo, upepo wenye nguvu. Neno la Mungu linasema kwamba ukaijaza nyumba. Upepo ukajaa nyumba. Upepo ukijaa nyumba, kuna usalama hapo? Ni shughuli. Lakini nyumba ikajaa upepo, upepo ukajaa kwenye ile nyumba. Tufani ikaingia kwenye nyumba. Lakini tufani iliyotoka mbinguni. Tufani ikitoka mbinguni haileti madhara. Roho Mtakatifu akifanya operation zake, mtu anaweza akarushwa akadondoka kwenye viti pale, lakini hawezi kuumia, kwa sababu ni operation ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu akashuka akafanya operation mahali pale. Na neno la Mungu linasema zikaonekana ndimi za upepo, ndimi kama za moto juu yao wote. Lakini kwa sababu ni ndimi zimetoka mbinguni, kichwa kilikuwa hakiungui. Haleluya. Kichwa hakikuungua, lakini moto unawaka juu yako. Kama vile alivyoona Musa, kichaka kinawaka moto lakini hakiteketei. Ni moto wa mbinguni huo. Bwana akishuka na moto wake juu yako, yatateketea tu yale yasiyofaa. Yasiyofaa yatateketea. Lakini wewe hautateketea. Lakini ukitoka pale utatoka umekuwa mtu mwingine. Roho Mtakatifu anakuja ili atubadilishe tuwe mtu mwingine. Si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu tunamhitaji ili atubadilishe tuwe watu wanaotenda mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Tunapaswa kutenda mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Bwana ndiye ametupa agizo. Bwana ndiye mwenye kazi. Bwana ndiye analeta uweza, na huo uweza utatenda kazi pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wake peke yake. Haleluya. Kwa ajili ya utukufu wake peke yake, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Roho Mtakatifu lazima awe katikati ya maisha yako. Roho Mtakatifu lazima awe katikati ya kanisa. Lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la kwanza lilisonga mbele, liliwaka moto kwa sababu walimpa nafasi Roho Mtakatifu. Hebu nisomee pale katika Matendo 15 mstari wa 28. Matendo 15 mstari wa 28. Kanisa la kwanza walimpa nafasi Roho Mtakatifu hata kwenye vikao. Vikao.
Nitasoma. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi tusimtwike mzigo ila hayo yaliyo lazima.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na nani? Maana yake ni kwamba hapo walikuwa kwenye kikao kikubwa sana. Kulikuwa na changamoto imetokea kwenye kanisa kule Antiokia, wa watu waliokoka, alafu wakaenda Wayahudi wakataka kuwalazimisha wokovu wenu haujakamilika mpaka mmeshika tamaduni za Kiyahudi. Ikawa kesi. Paulo na Barnaba wakasema haiwezekani, haiwezekani. Wokovu hauendi na sheria za Kiyahudi. Wakaenda Yerusalemu kwa ajili ya kikao. Katika kile kikao, Petro akasimamia kile kikao pamoja wakiwa na Yakobo. Katika kile kikao ndio anaongea sasa. Kwa maana ilimpendeza Roho Mtakatifu na sisi. Yaani katika kikao unahisi Roho Mtakatifu amekaa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mmekaa kwenye kikao hivi, yani kama vile umekaa na jirani hapo, lakini unahisi uwepo wa Roho Mtakatifu yuko pamoja nanyi. Haleluya. Tunapaswa tupande hicho kiwango. Unapotembea uhisi hautembei peke yako. Unahisi uwepo wa Roho Mtakatifu uko pamoja na wewe. Roho Mtakatifu yuko karibu na wewe. Wakaandika kabisa, tazama imempendeza Roho Mtakatifu na sisi.
Walikaa kwenye kikao cha maamuzi, wakatoa huu ni waraka unaandikwa, tazama imempendeza Roho Mtakatifu na sisi tusiwatwike mizigo. Roho Mtakatifu alikuwa kwenye kikao cha maamuzi. Tunapofanya kazi ya Bwana, tunapotembea na Bwana, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe. Ndipo utakapofika mahali ambapo viwango vingine vitaonekana. We must go to another level. Tutaenda viwango vingine pale tutaenda na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu lazima awe sehemu ya movement zako popote pale. Ndiye msaidizi tuliyepewa. Haleluya. Nitamwambia Baba nisiwaache yatima, bali awaletee msaidizi. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, ni msaidizi wako. Kuna familia zingine wana watu wa kuwasaidia kazi nyumbani, sio? Unaweza ukaamua huyo msaidizi usimpe kazi, akalala akaamka, unaendelea kufanya mwenyewe tu, kila kitu unafanya mwenyewe. Ni uamuzi wako, sawa? Yeye yuko pale kusaidia. Usipompa kazi, yeye ataendelea, atalala, ataamka, atauliza chai iko wapi, ataenda kunywa chai. Ha? Msaidizi ni mtu ambaye ni mtaratibu. Roho Mtakatifu ni mpole, hataki mikiki mikiki. Lazima uonyeshe kwamba unamhitaji. Do I need you, Holy Spirit? I think I can do myself. Aendelea. Anakuacha, anaendelea. Kuna watu wanapanda lifti alafu wanaendelea kubeba mzigo wa kilo 20. Yuko kwenye lifti. Sasa Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kutusaidia kazi. Lazima tumtumie ili twende mbali. Kama tunataka kwenda mbali, tunamhitaji Roho Mtakatifu katika movement zetu, katika hatua zote. Nilisema juzi kwamba usimtumie Roho Mtakatifu pale mambo mazito yamekwama. Mtumie Roho Mtakatifu kwa yale madogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye safari ndogo ndogo, kwenye matukio madogo madogo, mshirikishe. Kwa sababu yeye anaona zaidi ya wewe unavyoona. Yeye anayo future yako kuliko wewe unavyopanga. Kwa hiyo kama tunataka tuende mbali, lazima tumshirikishe Roho Mtakatifu ili atuwezeshe kutenda makubwa, ili atuwezeshe kwenda mbali zaidi. Njaa ya uamsho ni uamuzi. Njaa ya uamsho ni uamuzi wa kanisa linalotaka kukua. Ni uamuzi wa mshirika anayetaka kukua. Njaa ya uamsho ni uamuzi wa familia inayotaka kwenda mbali. Sasa huu ni uamuzi wetu kwamba Bwana, tunataka uamsho kwa sababu tunataka kwenda mbali. Bwana asifiwe. Tunahitaji uamsho kwa sababu tunataka kwenda mbali. Wanaoenda kawaida hawahitaji uamsho. Wapo wanaohitaji kwenda safari za kawaida. Wanahitaji program. Wanaohitaji program wanahitaji kwenda kawaida. Sisi hatuhitaji kwenda kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji njaa ya uamsho. Njaa ya uamsho tunahitaji kwa sababu tunahitaji kukua, tunahitaji kwenda mbali.
Na kwa sababu tunahitaji kwenda mbali, tunahitaji nguvu ya Mungu, tunahitaji uweza kutoka juu, tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, tunahitaji kuwezeshwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Popote pale palipo na uamsho kuna kukua. Palipo na uamsho kuna kukua kwa kanisa. Palipo na uamsho kuna kukua kwa kazi. Haiwezekani uamsho ukawepo halafu kazi ikadumaa. Haiwezekani mshirika akadumaa halafu ana uamsho. Never. Where there is a revival, automatically there is a growth of the church. Palipo na uamsho, kiwango cha kujitoa waamini kinaongezeka. Kiwango cha kujitoa, kiwango cha kujiachilia kutumika kwa ajili ya Bwana kinaongezeka. Kiwango cha kujidhabihu kwa ajili ya Bwana kinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Palipo na uamsho, kiwango cha utakatifu kinaongezeka. Hapo hamjasema amen kwani? Are you scared for holiness? Eh? Palipo na uamsho kuna kiu, kuna njaa kwa ajili ya kuwafikia waliopotea. Passion for the lost is high where there is a revival. Yaani tunajisikia kuwiwa kwa ajili ya wasiomjua Bwana. Tunajisikia njaa. Jamani, nitafanyaje huyu mtu amjue Bwana? Unahangaika, nitafanyaje, nitafanyaje? Ujue hapo kuna element ya uamsho inatembea ndani mwako. Haleluya. Ipe nafasi, haleluya. Ipe nafasi hiyo passion, hiyo njaa, ipe nafasi kwa sababu ni element ya uamsho. Palipo na uamsho, watu wana njaa ya wengine wamjue Bwana. Palipo na uamsho kuna njaa ya, kuna kiwango kikubwa cha utakatifu. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 na 4. Matendo ya Mitume 6 mstari wa 3 na 4.
Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Haleluya. Kukua kwa kanisa lazima kufanyiwe dhamiri ya makusudi kwamba tutafanya 1, 2, 3. Haleluya. Lazima kudhamiriwe. Hapa kulikuwa na kesi. Kulikuwa na kesi. Kulikuwa na watu wa kutendewa haki ya kugawiwa chakula kwa haki. Kesi ikafika kwa mitume. Sema, hii kesi hii inataka kutufanya mitume tukae kusimamia usawa wa kugawa chakula. No way. Haiwezekani. Chagueni watu waliojaa roho na imani wasimamie juu ya jambo hili. Lakini sisi tutadumu katika kulifundisha neno, tutadumu katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutadumu katika kulifundisha neno na katika maombi. Lakini kwa habari ya usimamizi wa kugawa chakula, kwa habari ya haki ya kugawiwa chakula, chagueni watu waliojaa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kukua kwa kanisa lazima kudhamiriwe. Kukua kwa mwamini lazima udhamirie. Nataka kukua, nataka nitoke hapa, nataka nibadilike, nataka nione mambo mengine, nataka nione viwango vingine. Lazima ufanye mkakati. Kanisa likasema no way, hatuwezi kuacha mambo ya msingi. Swala la msingi hatuwezi, tutabaki tukilihubiri neno na kulifundisha neno. Kwa hiyo Swala la kukua kwa kanisa, swala la church growth lazima lifanywe iwe ni mkakati mahili. Iwe mkakati mahili. Yaani tunaimba kwenye praise and worship, tunaimba kwenye kwaya, tunaimba, tunanena kwenye maombi, tunanena kwenye mahubiri, tunanena kwenye vikao, tunanena kwenye vijana kwamba tunahitaji kukua, tuna njaa ya kukua, tunahitaji mabadiliko. Church growth must be made a mandate na iwe expressed katika kila eneo la program za kanisa. What we pray for, what we teach, what we sing and what we talk. Tunapoongea tuongee kuexpress njaa tulionayo, kiu tulionayo, vision tulionayo, yale tunayoyatamani. Inaonyesha mshikamano, inaonyesha umoja, inaonyesha kwamba we are focused together on one mission. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nikupe aina ya makanisa haya matatu, alafu niambie kanisa letu ni lipi kati ya haya. Sasa wale ambao mlipata hii nabii Kiswahili mtanisaidia kutafasiri. Kanisa moja, kuna kanisa type ya three types of the church. La kwanza, undertaking church. Undertaking church, backward looking. And kanisa linaangalia mambo kule lilikotoka, linatunza vile vitu vyake. Aina nyingine ya kanisa, caretaking church. Caretaking church, present looking. Kanisa la tatu, risk taking church, future looking. Sisi tuko wapi? Eh? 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 Mzee kiongozi anasema nirudie. Haya. Okay, naomba nirudie. Three types of churches. Ya kwanza, undertaking church, backward looking. That is undertaking church. That's one. Number mbili, caretaking church, present looking. Number tatu, risk taking church, future looking. Hello, huh? Huh? Number mbili, caretaking church, present looking. That's where we are. Sasa wapi tunapaswa twende? Huh? Comfortable? Namba moja. Yani namba mbili, caretaking church, yani kanisa ambalo linaangalia mambo yake hapa. Yani tunahakikisha hapa mambo yanaenda vizuri, kijana anakula na Care, Taa zimewaka, maji yanatoka chooni, na chai baada ya ibada ya kwanza. Undertaking church. Yeah, undertaking church, yani backward looking tradition churches. Yani ni kanisa linaloangalia mambo yale ya zamani kule. Yes, yani unajua hapo zamani za kale nilipokuwa Lumi. Okay. Okay. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9. Hesabu 14 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Nitasoma. Na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakalalua nguo zao. Wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Kinga iliyokuwa juu yao imeondolewa, naye Bwana yuko pamoja nasi, msiwaogope.
Lakini msimwasi Bwana wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi. Hapa Joshua na Kalebu aliongea kama kwenye kanisa lipi kati ya haya matatu? Namba 3. Risk taking. Sasa mmejibu vizuri. Sasa kanisa ambalo litafika mbali ni lile ambalo litakuwa risk taking. Watu ambao watakuwa risk taking ndio hao watafika mbali. Hapa ukisoma hii story utaona jinsi ambavyo wale 10 walitoa ripoti ambayo ya ukweli kabisa. Logically it was a true report. Ilikuwa ya ukweli kabisa. Yaani katika analysis zote hakuna kosa ile ripoti wale 10. Ni kweli walikuta yale watu walio kule yalikuwa giant. Ni kweli walikuta yani wako wana ngome ya kueleweka. Ni kweli walijiona inferior in the physical. Na wakaleta ile taarifa ikawaingia kusanyiko. Kisoma pale panatisha kiasi cha kwamba kuna watu walitaka kupigwa na mawe pale. Lakini katikati ya ile changamoto Joshua na Kalebu wakainuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. They risked their life. Walisimama katika imani. Walisimama kwa imani katika Mungu. Bwana asifiwe sana. Risk taking church lazima liwe na imani, lazima watu wawe na imani kwa Mungu mwenye nguvu, mwenye kutenda yasiyo ya kawaida.
Joshua na Caleb wakaongea, anasema kwamba msimwasi Bwana wala msifanyeje wale wenyeji wa nchi, maana wao ni nini? Na kingi iliyokuwa juu yao imefanyaje? Sio kwamba ilikuwa imeondolewa, ameiona kwa imani. Bwana asifiwe. Yaani unamwona adui amekuwa paralyzed katika roho katika jina la Yesu. Unamwona adui amesambaratika katika jina la Yesu. Unaona utukufu mbele, lakini physically mambo yako kawaida. Unamwangalia Mungu anavyoweza kutenda makubwa. Joshua na Caleb akasema no way. Mungu wetu uko ametutendea. Mungu wetu ni mwenye nguvu, Mungu wetu ni mkubwa. Hata juu ya hawa wanaoonekana majitu pamoja na ukuta wao mkubwa ulio imara, kwetu kuna kitu Mungu atafanya. Kuna kitu Mungu wetu atafanya. Kama kanisa linatakiwa kwenda mbali, lazima liwe na hatua ya imani beyond the logics. Lazima tuwe na roho ya, lazima wawepo watu wenye roho ya Caleb na Joshua. Faith in the great God. Faith in the mighty God. Faith in the power of God. Imani katika Mungu mkubwa, imani katika Mungu mwenye nguvu, kwamba Mungu wetu hata hapa atatusaidia, atatupitisha, atatenda mambo makubwa. Ndio tumedumaa, lakini Mungu wetu atatuondolea kukudumaa. Ndio tumekaa, tumesinyaa, lakini Bwana ataondoa kukusinyaa. Bwana aliyewatendea wale na wale na wale yupo kazini hata sasa, hata kwetu hataonekana. Tunakataa kukata tamaa, tunakataa kuvunjika moyo. Mioyo yetu tunainua katika Roho. Sasa hapo ndipo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Ndio hapo anasema kwamba si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Ni katika Roho Mtakatifu tutasimama na kumwamini Bwana yaliyo makubwa. Unapoongea juu ya uamsho, ni kazi ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Tunapompa Roho Mtakatifu nafasi, analeta uamsho, analeta uwepo. Uwepo wa Roho Mtakatifu unafanya watu wajisikie vizuri wakija kanisani. Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe anakufanya ujisikie nguvu, ujisikie imani, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Uoga unatoka. Joshua na Caleb walimpa Mungu nafasi kwa kumwamini Mungu na Roho Mtakatifu akatake over. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani unapochukua hatua ya imani ndio Roho anakuja. Mungu amefanya mambo ya ajabu sana, kwa sababu huwa hakupi nguvu kabla hujafanya hatua. Wale akina Shadrach, Meshach na Abednego, muujiza haukutokea kabla ya kutupwa. Kwamba atamparalyze Nebukadneza, abatilishe. Hapana. Yaani mambo yaliachwa hivyo hivyo mpaka wakawa tayari, tuko tayari kufa kwenye huu moto. Akawasubiri kwenye moto watupwe. Risk taking. Bwana asifiwe. Risk taking people, they go far. Risk taking church, they go far. Risk taking brother anaenda mbali. Pale utapokuwa tayari, uko tayari kujidhabihu, unapodondoka pale kwenye tanuru sasa, pale pale na yeye ndio anadondoka na wewe hapo hapo, anaparalyze ule moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua ya imani kumwambia Roho Mtakatifu, ndio tumekaa miaka 4, tumekaa miaka 5, tumeona kudumaa. Tunakataa kudumaa kwa sababu wewe pekee unaweza kututoa hapa. Lazima tufanye zile assignment zetu. Hallelujah. As believers, assignment zetu tuzifanye. Tuondoe yale yote ambayo yanaondoa afya ya kanisa. Ha? Kwa waliotangulia tulisema kwamba Mtoto akilishwa anafanyaje? Akipewa chakula kizuri anafanyaje? Mtoto akiwa na afya lazima atakuwa. Na kanisa likiwa na afya lazima litakuwa. Lazima tutengeneze mazingira ya afya. Mazingira ya afya. Mafundisho yawepo, alafu tukimbie kila takataka ambazo zinaondoa afya. Masengenyo, bla bla, vyovyote vile ambavyo vinatuondolea, vinaondoa afya, tukae navyo pembeni. Haleluya. Bwana anataka kutenda makuu pamoja na kanisa lake. Na ili atende makuu anahitaji surroundings za yeye kutembea. Na hizo surroundings ziko katika uwezo wako, ziko katika uwezo wetu, katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu ameachilia uamsho uko pale juu. Unahitaji tuushushe kwa nguvu katika jina la Yesu katika maombi. Haleluya. By the way, inawezekana umekaa katika wokovu huu wa kawaida, lakini nataka kukuambia there is another level. Usitosheke hapo ulipo, kuna viwango vingine ambavyo ni vitamu zaidi. Funga mkanda kidogo tu, take some little risk. Let's take some little risk and go slightly kwenye level nyingine. Bwana anataka tupeleke kwenye viwango vingine. Funga mkanda kidogo, Bwana akapate kutenda makubwa zaidi kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Ndio maana tunahitaji uamsho. Tunahitaji uamsho kwa sababu ya faida kubwa ambayo itakuja kwa Bwana na kwetu uamsho ukija. Sasa kitu kimoja ambacho tunaenda kufanya kabla tunaenda kufika mwisho, tutaenda kusimama mbele za Bwana na kumwambia maneno machache. Bwana, tupe njaa ya uamsho. Nisaidie niweze kujipanga kwa ajili ya kutembea na uamsho. Nisaidie niweze kukaa karibu zaidi na Roho wako Mtakatifu. Tulikuwa tuwe na wiki la Pentekoste wiki iliyopita. Mara nyingi kwenye wiki la Pentekoste tunasisitiza watu kunena kwa lugha. Ni vizuri, lakini sio lengo. Kunena kwa lugha, unanena halafu tunachohitaji ni Roho Mtakatifu anayetuletea mabadiliko. Roho Mtakatifu akitembea pamoja nasi. Roho Mtakatifu akikaa kwenye ibada zetu, watu wanaondoka wameshughulikiwa matatizo yao. Watu wanaondoka wameinuliwa na Bwana. Yaani Bwana awahudumie watu wake. Haleluya. Na ni maombi yangu kwamba tupandishe kiwango cha kuwa rafiki au karibu na Roho Mtakatifu. Sio pale tunapobanwa kwenye kona, mambo hayaendi ndio tunaambia oh, Bwana Bwana. Hapana. Hapa hapa kwenye yale madogo Roho Mtakatifu atushughulikie, awe ndio chief advisor, main advisor, counselor at home in every meeting. Kama wenzetu tulivyosoma katika Matendo ya Mitume 15 mstari wa 28. Imempendeza Roho Mtakatifu na sisi kwenye vikao vyetu Roho Mtakatifu awepo, alafu tuhisi uwepo wake. Jamani, nahisi Roho Mtakatifu anasema 1 2 3.